Wakulima wa mpunga katika baadhi ya maeneo ya Kisumu sasa wanalalamikia gharama ya juu ya kilimo, changamoto kuu ikiwa athari ya madalali wanaonunua mavuno yao kwa bei ya chini mno. George Maringa ana taarifa hiyo.
Hapa ni katika eneo la Nyabondo, kaunti ya Kisumu. Eneo hili likifahamika pakubwa kwa ukuzaji wa samaki. Lakini kando na wingi wa samaki, wakazi wamebuni njia mpya ya ukulima, ukuzaji mpunga. Lakini licha ya mavuno makubwa wanayopata, wakulima hawa, wengi wao wanawake walio chini ya mradi wa West Kano, wanapitia changamoto si haba, mojawapo ikiwa mtaji.
We don't have proper finance. So when we are working here, or we are doing the process, we are just taking, we owe money from other people.
Kando na mtaji, wakulima hawa wanalazimika kugharamia malipo yanayofaa kugharamiwa na shirika la kitaifa la unyunyizaji.
We pay everything. Water, we pay water charges. Seeds, we pay. Rotation and rotovation, we pay ourselves. Nothing we get from them.
Maji wanayotumia wakulima hawa hupigwa kutoka ziwa Victoria hadi kwenye lago kwa umbali wa kilomita 2.5, kisha yanapita umbali wa kilomita 9.5 hadi kwenye mashamba yao, na wanalazimika kulipia bei ya juu.
The government only gives us water for farming, nothing else, and you pay dearly for that water. In fact, to me, it's very expensive.
Na kwa vile hamna kiwanda hapa Nyabondo, wakulima hawa wanalazimika kutumia madalali wanaosafirisha mchele hadi mjini Thika. Hivyo basi wakulima hawapati faida ya kutosha. Na baada ya kuvuna mpunga, wakulima hawa hupanda mimea mingine kama vile nyanya na tikiti maji, mbinu inayofahamika kama crop rotation kwa Kiingereza.
Baada ya kuvuna mchele, tunaingilia kwa horticulture.
Na huku wakulima hawa wakijitahidi kujizolea mapato, kuna haja ya wadau katika sekta ya ukulima kutilia maanani mikakati kabambe ili wakulima hawa wapate faida inayolingana na juhudi zao. George Maringa, KTN News.